Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru Mungu mwaminifu na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo kwa sababu ya rehema na pendo lako ambalo limekuwa juu yetu usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako umetukirimia tena nafasi nyingine tuweze kuwa hivi tulivyo, ili Bwana tukaweze kukutumikia. Huenda kilio kikaja usiku, lakini siku zote asubuhi wewe Bwana huwa unaleta furaha. Sisi tunaiona furaha yako Jumatatu ya leo, tunaiona furaha yako Mungu kwenye maisha yetu kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Tunaiona furaha yako Mungu ikitufunika kwa namna ya kipekee mno, na ndio maana asubuhi ya leo tena tumekuja mbele zako. Tunaomba utuoshe kwa damu yako katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu sana, tena ni wa haki, na unatusafisha na udhalimu wote. Hivyo Baba yangu, ninakushukuru. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa mkono wako wa neema. Ninakutukuza Mungu wangu. Basi majira haya na wakati huu Baba, tunapoenda tena kujidhabihu mbele zako, kusikia neno lako, ninaomba Roho Mtakatifu ukaweze kunena nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamtukuza Mungu kwanza kutujalia neema ya nafasi nzuri. Mungu wetu ametulinda kwa mkono wake wenye nguvu usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Kwa upendo wake na rehema zake imempendeza tena kutupa nafasi nzuri, siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii njema ambayo imempendeza Mungu kwamba tuweze kuwa hai ili tukaweze kulitumikia kusudi la Mungu. Na kimsingi Mungu wetu anapotupa neema ya kuwa hai hivi tulivyo, ni kwa sababu ndani yake anataka tukatimize kusudi lake. Anataka tukatimize kusudi lake ambalo kwalo sisi ametuweka hapa duniani. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kutujalia neema hii, na kila sababu ya kumtukuza Mungu aliyetupa pumzi ya uhai, aliyetupa nguvu, aliyetupa neema hii. Ninamtukuza sana Mungu wangu. Na Jumamosi, ukiacha jana tulivyokuwa tukimalizia maombi yetu, kama utakumbuka vizuri, tumekuwa tukijifunza kwa habari ya maombi ya bidii, na tukawa tunaangalia mifano halisi kwenye Biblia ya watu ambao waliomba kwa bidii kweli kweli. Kwa kukukumbusha tu, ninajua wakati mwingine inawezekana hukupata nafasi ya kufuatilia, lakini fungu letu la msingi kabisa ambalo tulikuwa tukijifunza kilikuwa ni kile kitabu cha Yakobo sura ya 5, na tulisoma mistari kuanzia mstari wa 13 mpaka ule wa 18 ambao unasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata kama ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, na hiyo nchi ikazaa matunda. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ndilo fungu letu la msingi ambalo tumekuwa tukitembea nalo katika sehemu ya somo letu hili muhimu kweli kweli ambalo tumekuwa tukijifunza, maombi ya bidii. Maana Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa mno, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii. Na niliangalia pamoja na wewe baadhi ya mifano. Mfano wa kwanza tuliuangalia mfano huu wa Eliya alivyoomba kwa bidii. Tukaangalia mfano wa pili wa mama anaitwa Hana, jinsi alivyomlilia Mungu maombi ya hisia sana kwa ajili ya kupata mtoto, na Mungu alimpa. Lakini tulijifunza kwa habari ya maombi ya Yakobo alivyokuwa akiwa katika mapambano ya maombi na kumng'ang'ania malaika mpaka alipombariki. Na tulijifunza pia Jumamosi, sijajua kama uliweza kufuatilia, kwa habari ya maombi ya Musa alivyokuwa anapambana na watu wanaoita Waamaleki. Musa, Haruni na Huri walihusika katika ushindi mkubwa ambao Mungu aliwapa kwa sababu ya mapambano ya maombi waliokuwa nayo. Katika kuendelea kujifunza jambo hili, moja ya jambo la msingi sana ambalo nimekuwa nikifundisha kwamba ni muhimu tukajitambua sisi kama watoto wa Mungu tuliokoka, tuko kwenye vita, na vita vyetu ni vya milele mpaka Yesu atakapokuja kutukomboa. Ndipo ambapo Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa lake, ndipo ukombozi halisi wa vita vyetu utakavyokuwa umetimilika. Kwa hiyo leo Jumatatu tunapoianza wiki hii, ninatamani niendelee katika kila ambacho nimekuwa nikitamani ya kwamba nijifunze kwacho katika mfano mwingine wa tano. Na mfano huu wa tano ni kuhusu maombi ya mzigo ambayo mtumishi wa Mungu aliomba Daudi kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu asiondolewe kwake. Ni aina ya maombi ya mzigo sana ambayo Daudi aliomba. Zaburi ya 51 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Daudi anaomba akisema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitili uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Mpendwa mwana wa Mungu, haya ni maombi ya mzigo mkubwa sana ambayo mtumishi wa Mungu Daudi aliomba mbele za Bwana. Daudi alifahamu nini maana ya Roho Mtakatifu akimwacha. Alifahamu nini maana ya Mungu akimwacha. Maana Roho Mtakatifu anapotoka, maana yake Mungu amemwacha mtu. Daudi anafahamu maana yake. Asingeweza maisha bila kuwa na Roho Mtakatifu. Asingeweza kupigana vita bila Roho Mtakatifu. Asingeweza kufanikiwa bila Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Nabii Zekaria anasema katika Zekaria sura ile ya 4 mstari ule wa 6, anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anatangaza kwamba si kwa uwezo wetu sisi tunaweza haya mambo. Sio kwa sababu ya fedha ulizo nazo ndio maana unayaweza maisha. Si kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya mamlaka ulionayo, lakini katika wokovu sisi tunayaweza mambo yote kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliye pamoja nasi. Anasema ni kwa sababu ya Roho wa Mungu, asema Bwana. Yalikuwa ni majira ambayo Zerubabeli alikuwa amedhamiria kulijenga hekalu la Bwana, na kwa maagizo ya Bwana Zerubabeli akiwa amekusudia kufanya kazi hii. Unaona, amekusanya watu kutaka kuifanya kazi hii. Inawezekana ndani yake aliona kwamba kuifanya shughuli hii ni kazi ngumu. Kwa uweza wangu nisingeweza, kwa akili zangu nisingeweza, kwa nguvu zangu nisingeweza. Mungu anamtokea na kumwambia, sikiliza Zerubabeli, si kwa sababu mikono yako inaweza, si kwa sababu una jeshi, si kwa sababu una fedha. Hapana, vitu hivi vinawezekana kwa sababu ya Roho wangu aliye ndani yenu, kwa sababu ya Roho wangu aliye katikati yenu, kwa sababu ya Roho wangu anayetembea pamoja nanyi. Wiki hii sio kwamba tutaweza mambo yote, mpendwa mwana wa Mungu, lakini ni kwa sababu ya Roho wa Mungu anayetembea pamoja na sisi. Huyo ndiye anayeweza kutuwezesha katika magumu, yeye ndiye anaweza katuwezesha katika mambo yote, ndiye anaweza katuwezesha. Ni Roho wa Mungu huyu huyu ndiye ambaye anaweka conviction ndani yetu tunapokuwa tumeanguka kwenye dhambi, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi alivyokuwa ameanguka na Mungu Roho Mtakatifu akamtokea na kumsemesha ndani yake, akasikia wito ndani yake wa kwenda mbele za Mungu na kumsihi Mungu kwamba asimuondolee Roho wake Mtakatifu. Maana Daudi anafahamu thamani ya Roho Mtakatifu kwenye maisha. Wakati mwingine huwa tunacheza cheza na maisha haya ya dhambi, ni kwa sababu ya kutokujua tu madhara ya maisha ya dhambi jinsi yalivyo. Kwanza tuelewe tu kwamba ni kwa sababu ya dhambi ilimsababisha Yesu kuziacha enzi kushuka hapa duniani ili aweze kukomboa ulimwengu. Alilazimika kufa pale msalabani, alilazimika kufa, mpendwa mwana wa Mungu. Sasa mimi na wewe ni nani mpaka tucheze na dhambi kwa kiwango ambacho Roho wa Mungu anatoka katikati yetu? Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hili ni shauri langu siku nzuri ya Jumatatu ya leo tunapoenda kumtumikia Mungu katika wiki hii tena ambayo Mungu ametupa neema. Hebu pay attention mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu asije akatoka kwako kwa jinsi ambavyo utakuwa unafanya mambo ambayo yatakuwa yanamhuzunisha, mambo ambayo yatakuwa yanamchukiza, mambo ambayo yatamfanya arudi nyuma na kutoka katika maisha yako. Daudi alifahamu thamani ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, ndio maana hakuwa tayari kufanya mchezo mchezo, akamwomba Mungu amrehemu kwa sababu alikuwa ameanguka kwenye zinaa na anaona kabisa ya kwamba kwa kweli mazingira haya Roho Mtakatifu akiondolewa kwenye maisha yangu, maana yake nitabaki kuwa mtupu, nitabaki mtupu na maisha hayawezi yakaendelea tena kwa kiwango kile. Kilikuwa ni kipindi hiki ambacho Daudi alivyokuwa ameanguka kwenye zinaa na Mungu alimpiga kwa mapigo kwa kiwango ambacho unamuona Daudi anaingia kwenye maombi ya rehema, maombi yenye mzigo, akimwambia Bwana asimuondolee Roho Mtakatifu. Unisikie mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana wakati mwingine tukazoelea tu zinaa, tunaweza tukazoelea zinaa mpendwa wangu, lakini ninataka uelewe madhara ya zinaa, jinsi ambavyo yanaweza yakatuharibia mahusiano yetu na Yesu, jinsi ambavyo yanaweza yakatuharibia mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo yanaweza yakatuharibia mahusiano yetu na Bwana, jinsi ambavyo yanaweza yakatuharibia kwa kweli mahusiano yetu na Mungu. Kuna namna nyingi sana ambavyo zinaa na uovu, makosa na dhambi mbalimbali, jinsi ambavyo inaweza ikatuharibia mahusiano yetu na Mungu. Na ni ombi langu mpendwa wangu kwamba Mungu aliye hai aweze kukusaidia katika maisha yako ya mahusiano na huyu Mungu, ili usije ukajikuta unashindwa kusimama katika mapenzi ya Mungu, katika kulisimamia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana aweze kukusaidia, Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Inawezekana wakati mwingine tumeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi na kusababisha mahusiano yetu na Mungu kuharibika. Ninakuombea neema ya Mungu mpendwa wangu kwamba Bwana aweze kukusaidia, Mungu aliye hai aweze kukusaidia kutengeneza vizuri mahusiano yako na Mungu, kutengeneza vizuri mahusiano yako na Mungu, kwa sababu tunavyokuwa tunaanguka kwenye uovu, makosa na dhambi, tunajikuta tumeharibu mahusiano yetu na Mungu aliye hai. Ninakuombea neema ya Mungu kwa kweli, Bwana akusaidie, Mungu aliye hai akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie kabisa kutengeneza mahusiano yako pamoja na Bwana. Ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana wa uzima aweze kukusaidia kulisimamia hili katika mapenzi yake. Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maombi ya mzigo kabisa ambayo mtumishi wa Mungu Daudi anamwomba Bwana kwamba asimuondoe Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, asimuondoe Roho Mtakatifu kutoka kwa Daudi. Daudi analia, Daudi anamlilia Mungu, Daudi anamlilia Mungu, na kwa neema ya Mungu, Mungu akamsikia kwa sababu ya maombi yake yenye mzigo. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Inaonekana kabisa mpendwa mwana wa Mungu, katika mazingira ambayo tukimlilia Mungu kwa mzigo kabisa, Bwana yuko tayari kwenda kusikia. Bwana yuko tayari kwenda kusikia. Tunapoendelea na wiki hii tena ya kumtumikia Mungu, ni ombi langu ya kwamba Bwana akaweze kukusikia katika sehemu ya maombi yako ambayo unaenda kumtumikia Mungu, unaenda kumwomba Mungu katika wiki hii tena. Ninakuombea neema ya Mungu kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, Roho wa uzima aweze kukusaidia, ukaweze kujua ya kupasayo, uweze kujua kupasayo. Kama kuna mazingira, inawezekana ulikuwa umeanguka kwenye uovu, kwenye makosa, kwenye dhambi. Ni ombi langu Jumatatu ya leo uchukue hatua ya kukaa magotini kumwambia Bwana unirehemu, kwa sababu usipofanya hivyo Mungu anaweza akamuondoa Roho wake Mtakatifu ndani yako. Baba anaweza akamuondoa Roho wake Mtakatifu ndani yako. Lakini uelewe kwamba pasipo Roho Mtakatifu maisha yetu ni utupu, maisha yetu hayana thamani. Pasipo Roho Mtakatifu maisha yetu ni mabaya mno, mpendo wangu, maisha yetu ni magumu mno. Kwa hiyo mimi sifahamu wewe binafsi umepita kwenye changamoto gani ya maisha yako hata Jumatatu ya leo. Sifahamu Mungu ameruhusu upite kwenye changamoto gani ya maisha. Inawezekana kwa namna moja au nyingine umeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi, lakini iko nafasi leo ya kwenda kutengeneza na Bwana. Iko nafasi ya kwenda kutengeneza na Bwana. Iko nafasi, mpendwa wangu. Na mimi shauku ya moyo wangu nimetamani kukuona mwezi huu wa saba ukitembea kwa nguvu, ukitembea kwa spidi katika kumtumikia Mungu. Nilisema juzi, si vyema tuanze mwezi wa saba tukiwa hatumtumikii Mungu. Si vyema tuanze mwezi wa saba na leo ni siku ya tatu ya mwezi wa saba. Si vyema tukae katika mwezi huu hatuna Roho Mtakatifu. Si vyema tukae hatuna mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Si vyema. Maandiko yanasema namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuonea wivu, anatamani kuona sisi tunaboresha mahusiano yetu na Mungu Baba, anatamani kuona tunaendelea kufurahia neema hii ya wokovu, anatamani kutuona tukiendelea kukaa magotini pake tukifurahia neema hii ya wokovu Mpendo wangu, inawezekana leo tena Bwana anataka kukusaidia kutengeneza mahusiano yako na Bwana, na mimi niko tayari kuweza kukusaidia wewe. Inawezekana leo ni mara yako ya kwanza kabisa unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana mpendo wangu unatamani kumpokea Yesu na umekuwa ukitamani kumpokea Yesu. Leo ninakualika, maana imeandikwa, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba alikufa na Mungu Baba akamfufua siku ya tatu, na kwamba amepaa, amekwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Biblia inasema tukisadiki na kukiri tutakuwa tumeokoka. Sikiliza mpendo wangu, leo Bwana yuko tayari kukusaidia tena umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana kila atakayeliitia jina la Bwana hatatahayarika. Huwezi ukaaibika mpendo wangu. Wokovu ni mahusiano yako wewe mwenyewe binafsi na Mungu ambaye amekuumba na kukuweka hapa duniani. Na hii ni shauku ya moyo wangu kwamba uweze kumpokea Yesu Jumatatu ya leo, ukaweze kutembea kwenye ushindi. Si vyema ukaendelea kutembea katika mwezi huu wa saba bila kuwa na Yesu, bila kuwa na Roho wa Mungu, bila kuwa na Roho wa Kristo ndani yako, bila kuwa na mahusiano mazuri na huyu Mungu tunayemtumikia. Na nataka nikuongoze wewe unayetamani kutengeneza mahusiano yako na Yesu asubuhi ya leo. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na wala sistahili kuitwa mwana wako. Asubuhi ya leo ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, adui hana mamlaka tena kwenye maisha yangu. Kuanzia leo ninajitoa sadaka, ninajiweka wakfu kukutumikia wewe Bwana maisha yangu yote. Unitumie Bwana jinsi upendavyo, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze na kunisaidia katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpendo wangu. Ndani ya moyo wako unatamani nikuombee nini? Weka mkono wako kifuani. Lakini kama ulikuwa huendi kanisani, ninakutaka sasa, tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Mfate mchungaji, mfate kiongozi wa hilo kanisa. Sijui kama ni mchungaji, mwinjilisti au mtume au nabii. Mfate kiongozi wa kanisa, mwambie mimi nimeokoka na ninataka nimtumikie Yesu. Atakuunganisha katika sehemu ya watakatifu. Muendelee kujifunza neno la Mungu, muendelee kuomba ili mkaweze kumwona Bwana. Na wakati huu sasa nataka nikaombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Lakini pia kama kuna mtu ambaye amekuwa ni mgonjwa, weka mkono kifuani, weka mkono kifuani, napenda kuomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana, ambaye ametengeneza urafiki tena nawe Bwana, katika jina la Yesu. Maana tulikuwa watumwa, tulikuwa adui nawe Bwana, lakini kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekubali kufa pale msalabani, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba neema yako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, maana amefanyika kuwa askari. Tumeongeza askari tena katika jeshi la mbinguni. Tumeongeza askari Bwana, tumeongeza askari Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumeongeza askari tena ye Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtoto wako huyu, ninamwombea neema ya kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako. Ninamwombea neema ya kusimama imara. Ninamwombea neema ya kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninamuinua mikononi mwako Baba, mpake mafuta mabichi, achilia neema ya karama, achilia neema ya huduma, achilia neema e Bwana, achilia neema Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba ukamtumie mtoto wako huyu kwa ajili ya kusudi ambalo Bwana uliliweka ndani ya moyo wake kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Baba, ninaomba ukamtumie. Yehova, ninaomba ukamtumie. Bwana wangu, ninaomba ukamtumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nguvu yako Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nami ninamwombea neema ya kuendelea kupiga hatua. Muinulie watu ambao wataambatana pamoja na yeye kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kukujua wewe Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsaidie mtoto wako. Ninauliza neema ya mtoto wako e Bwana kuendelea kupiga hatua na kusonga mbele tena katika jina la Yesu. Baba, Jumatatu ya leo na wiki hii nzima, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Baba, ninamdhabihu mtoto wako mikononi mwako. Ninauliza neema yako Baba ikawe pamoja naye. Ninauliza neema yako Kristo ikawe pamoja naye, ukamlinde, ukamtunze, ukamfadhili. Kila jambo analoenda kulifanya Baba likapate kibali machoni pako. Ninaomba kibali kutoka kwenye kiti chako cha rehema katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyompa kibali Yusufu, nami ninaomba neema na kibali kwa ajili ya mtoto wako huyu kwa ajili ya Jumatatu ya leo na wiki hii nzima. We Mungu, kampe neema na nguvu ya kufanikiwa katika mambo yote. Kazi za mikono yake Baba ninazibariki, kila analoenda kulifanya likabarikiwe katika jina la Yesu. Umeahidi ya kwamba utafungua milango ya mbinguni na kutumwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kuweka baraka hizo. Nami ninauliza Jehova, ninauliza Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema na baraka tele juu ya kazi zake, juu ya biashara zake, juu ya malango ya nyumba yake. Baba, ninaachilia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ukatamalaki kwenye maisha mtoto wako huyu, ukamlinde na kumfadhili katika mambo yote anaenda kuyafanya. E Bwana, ninaomba Mungu wangu ukamlinde. Ninafunga na kuharibu kila roho za kuzimu zinazofuatilia maisha yake, kila roho za kuzimu zinazofuatilia biashara yake, kila roho za kuzimu zinazofuatilia Mungu biashara zake, kwa jina la Yesu Kristo ninazikemea na kuamuru kutoka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ikamlinde, maana imeandikwa tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nami ninaomba Bwana, nguvu yako Mungu ikamlinde mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu utaenda kusimama na mtoto wako huyu kwa utukufu wa jina lako. Baba, utukuzwe, uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii nzima, ukatembee kwa ushindi katika mambo yote unaenda kuyafanya katika jina la Yesu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagilu, 0758443873. Mungu akubariki.